Season hii ama kuanzia season hii tumekuja na mkakati wetu wa miaka mitatu. Mwaka wa kwanza kuhakikisha kwamba timu yetu haingii kwenye kundi la kushuka daraja wala halishuki daraja. Mwaka wa pili tunaitafuta top 6, yani kwenye nafasi sita zile za juu, na mwaka wa tatu hakika tunakwenda kuwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa, nikimaanisha kama sio klabu bingwa barani Afrika basi kombe la shirikisho. Hii ndio mikakati ambayo tumejiwekea kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kikosi chetu kinakuwa imara. Taarifa ya mwalimu Malale 50 ilikuja mezani na endelea kufanyiwa kazi kikamilifu kabisa ili kupata timu yenye ushindani. Tunafahamu ligi kuu imekuwa ya ushindani na ndio maana imepata nafasi za juu hapa barani Afrika. Kwa hiyo tunajipanga vilivyo kuhakikisha kwamba tunapambana na kuhakikisha timu yetu inakwenda kama vile ambavyo tumepanga mipango yetu. Tayari tangu Julai mosi lilifunguliwa dirisha la usajili. Tayari michakato ya usajili imeanza na mpaka sasa hivi tuna makundi ya wachezaji watatu. Nikisema makundi ya wachezaji watatu, wapo ambao walikuwa na mikataba ama walimaliza mikataba yao kwenye klabu yetu, lakini wameboreshewa mikataba yao. Hawa yuko Baraka mara nyingi, Memo Pila pamoja na Captain Eliud Ambokile. Hawa tayari wameboreshewa mikataba yao, lakini pia tumesajili wachezaji watatu wapya. Ibrahim Hame kutoka Mashujaa, yuko pia Omari Chibada sambamba na Kingu Pemba, huyu alikuwa nahodha na sentafu wa timu ya Tabora United. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo tunakwenda kuimarisha kikosi chetu, na tumekuwa tukipanga nyumba za watu kwa ajili ya kambi ya timu yetu, lakini safari hii sasa klabu pamoja na halmashauri ya jiji la Mbeya tumejipanga tayari kwa ajili ya kuwa na kambi yetu rasmi, na msimu huu kambi yetu rasmi tutaifungua. Kambi yetu rasmi itakuwa pale Block T, na tayari ziko kwenye hatua za mwisho hostel pamoja na maeneo ya ofisi kwa ajili ya watendaji wa timu kama manager na technical bench, sehemu ya kulala wachezaji. Lakini pia hatua itakayofuatia ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na uwanja kwenye hostel yetu, kuna uwanja. Kwa hiyo hatua ya mwisho tutakuwa kuzungusha fence kwenye uwanja pale maeneo Block T. Timu yetu itakuwa ikikaa pale na itafanya mazoezi pale na vitu vingine vitakuwa vikienda pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yetu inakuwa bora zaidi yalivyokuwa bora. Target yetu ni kusajili ubora wa mchezaji ili tuenende sawa na hiyo na ushindani uliopo kwenye ligi ya soka Tanzania bara. Sasa hatuwezi kusema tusajili kwa sababu huyu anatokea Block T, huyu anatokea Block Q. Hapana, maana yake tutakuwa tunafikia malengo. Mashabiki na wapenda Mbeya City wanaitaka timu yao kuiona ikicheza ligi ikiwa na ushindani mzuri ama kikosi bora. Kwa hiyo kikosi bora tunakwenda kukitengeneza, na tayari ripoti ya mwalimu Malale 50 ambayo inakwenda kutengeneza kikosi bora iko mezani na inafanywa kazi. Kwa hiyo kwenye hili mashabiki wasio na hofu kabisa, watarajie kupata timu ambayo iko strong kweli kweli kwenye ligi ya soka Tanzania bara zaidi ya miaka yote. Wachezaji ambao pia walimaliza mikataba yao kwenye kikosi chetu, kwa hiyo hawa tumewashukuru ama tunawashukuru kwa kazi walioifanya, na tumewashukuru na tumewambia kwamba pia kuna nafasi ya kurudi tena. Unaona, thank you, yani shukrani kwa kazi kubwa mlioifanya kuhakikisha kwamba timu yetu imepanda daraja na kuja ligi kuu, lakini pia karibu tena, kwa maana ya kwamba mazungumzo yanaweza yakafanyika na wakarejea. Niwaambie tu wachezaji ambao wamemaliza mikataba yao, yupo Kilaza Mazoea mshambuliaji huyu, yuko Pius Joseph kiungo mkabaji, Jeremia Thomas, yupo Fredi Mlelwa, Mudadhiri Abdalla, Andrew Kihumbi, Faisal Mganga, Madison Mwakatundu na Chesco Mwasimba. Unapomaliza mkataba siku zote kuna mambo mengi. Ukimaliza mkataba unakuwa na una uwezo wa kusema hutaki kuendelea na mimi au unataka kuendelea na mimi. Umeona? Kwa hiyo tumeona kuna wengine hapa tayari washafanya maamuzi ya kwenda kwingine na tayari ametangazwa kwenda kwingine. Kwa hiyo haya ndio maisha ya football, haya ndio maisha ya mpira wa miguu, kuna kuingia na kutoka. Niseme tu kwamba pia tunawashukuru mashabiki wetu ambao wametuunga mkono kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba tunafanya vyema. Tumekuwa nao tangu mechi ya kwanza ya championship mpaka tunamaliza mechi yetu ya mwisho. Shukrani kwao.